Shikamoo blaza.
Haya, kulikoni asubuhi asubuhi kwenye mageti ya watu? Unatafuta nini hapo?
Hapana blaza, nilikuwa natafuta msaada. Naomba unisaidie blaza.
Haya, hapa ni kituo cha afya.
Hapana.
Kituo cha kulelea yatima?
Hapana.
UNICEF?
Hapana.
Ovyo ovyo style?
Hapana.
Sasa unatafuta nini?
Mimi nina shida blaza, naomba unisaidie. Nilikuwa nakaa na mjomba wangu lakini kanifukuza.
Sasa habari za kufukuzwa na mjomba wako na mimi zinaingilianeje kwenye geti langu? Eh? Fensi yangu ya ukuta nilijenga kwa gharama zangu. Wewe unakaa? Ndugu, hebu kuwa na heshima, simama kwanza. Simama, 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 simama. Haya, kaa, kaa, kaa. Ah, simama, umechelewa. Haya, niambie, haya wewe ni mzaliwa wapi? Mbona sijawahi kukuona mtaa? Wewe ni mgeni?
Ndio.
Umetoka wapi?
Mimi nimetokea Moshi.
Umetoka Moshi.
Moshi Kilimanjaro. Sasa
Kwa hiyo Moshi ndio mnafundishwa kukaa kwenye mageti, kwenye maukuta ya watu, mna relax wenyewe kwa raha zenu. Si ndio?
hapana blaza, nilikuwa naomba tu msaada lakini kama naomba nisamehe kama nitakuwa nimekosea kukaa kwenye site yako, lakini ndio hivyo tu, maskini umeniponza. Lakini naomba tu nikae tu hapa hata kwa siku ya kesho au leo. Naomba tu nisaidie blaza.
Kwa hiyo endelee kukaa kwenye geti langu.
Hapana, ikibidi hata tuingie ndani tu blaza, nisaidie.
Ah, ila kuna watu wanapenda kuchonganisha wenzao na Mungu. Kwa hiyo tuingie getini ukafanye nini? Ndio swali la kujiuliza. Haya, umesoma?
Hapana.
Una masters?
Master ni
Form 4?
form 4.
La saba feria?
Nani nikomea la 4.
Sasa la ine uende kwenye ajira huko ya kulima vibarua, unakuja kung'ang'ana hapo kutafuta kazi. Unatafutaje kazi hivi ulivyo? What is this? Ndio nini?
Mimi blaza ni mgeni hapa, ndio maana siwezi hata kuwa na master yoyote katika huu mtaa. Nilikuwa naomba tu nisaidie.
Dogo.
Kama kuna kazi yoyote kwa jamaa yako, rafiki yako, naomba tu nielekeze, nitaenda kuipiga. Lakini kazi zote naweza blaza.
Kwa hiyo kazi zote unaweza? Haina noma. Sasa dogo, mimi nakuchukua. Usiwe chokola na kurudisha nyumbani hapo ukafanye kazi za nyumbani. Na tafuta gateman, gateman, sema gateman.
Na Milimani Gate.
Ah, hivyo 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 hivyo. Twende uka na unajua sisi nimeamua kusaidia kwa mambo moja mdogo wangu. Sikia sawa.
Asante sana blaza. Mungu atakubariki sana, asante.
Twende. Ah, wewe wakusujudia ni Mungu. Twende huko nikakuoneshe kazi. Umaskini tu kutafuta pesa. Ah. Sasa hayo madasudasu yako njoo nikuoneshe pa kuyaweka. Sio kuja kuja kwa watu bila kuuliza.
Blaza. Pia maana kwa tunaona hapa amezibwa.
Utaona pa kupikia, subiri. Twende baba. Sasa dogo, njoo nikuoneshe mazingira yako ya kazi na mazingira yako ya kulala. Sasa katika kazi hamna ajira, bado hujasoma, kazi yenu kutafuta kazi tu. Sasa bwana mdogo, unaona mazingira ya kazi ndio haya sasa. Dogo, unaona humu ndo wanalala bata wazuri. Ehe, kuna chumba hiki hapa, njoo nikuoneshe hiki. Kama unavyoona huyu bata ni mstaarabu, hana mchumba kabisa. Kwa hiyo nataka umlee kama ulivyomkuta. Sawa na mdogo? Sawa?
Ndio.
Kuna njoo njoo njoo, bado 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 bado. Kuna hayo maji yangu, wewe kayangalie kwanza. Hayo maji hapa, unachukua maji, unaenda unamwagilia bustani zangu, sawa?
Ndio.
Umeshaelewa?
Nimekuelewa blaza.
Ehe, na hayo mauchafu yako unatakiwa ufue. Ngoja nikuoneshe chumba cha kulala, sawa?
Ndio.
Haya, njoo nikuoneshe kile chumba ninachokuambia cha kulala. Uje. Twende. Hapo ambiwa pesa na huruma, chumba cha kulala, njoo. Chumba cha kulala inabidi utalala huko. Unakaa huko. Uchafu wako wote humu. Haya, majukumu mengine yaendelee. Achana kuonesha kwa tajiri unaoneshaje?
Fadhali bosi atakuwa amenisaidia sana, maana asingekuwa yeye nisingefika hata hapa. Lakini Mungu amtupi mja wake. Nimeteseka sana lakini Mungu ameona inshallah. Asante Mungu Baba kwa kunisaidia. Nitapiga kazi kadri ya niwezavyo. Huu mtaa umetulia, hamna watu wa vurugu, hamna nini. Hamna kitu ambacho kitakusababisha kwamba uonekane ni mbaya. Kwa mimi nitafanya kazi kadri ya siku niwezavyo. Mungu yupo inshallah atanitetea. Bosi je anakuja saa ngapi? Muda umeenda.
Ani wewe chinga matama.
Kimbia moto hapa. Vipi? Mbona nagonga tu umenyamaza? Shida nini?
Hapana, nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nakusubiria.
Ina maana hujanisikia?
Sijasikia bosi, ndio nimesikia sasa hivi tu.
Nimekuleta hapa kuja kushangaa geti yangu.
Hapana, nimekuja kulinda.
Sasa kama kuja kulinda, kwa nini nagonga? Yaani geti nagonga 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 mpaka mikono imechubuka. Uko wapi? Una kazi gani wewe na uko pale kwa ajili ya nini sasa? Ha, kazi yako sioni. Ngoja nifunge geti, utanieleza sasa leo. Naona wewe subiri. Haya, wewe ni kamanda chifu wa wapi? Haya, chini juu. Chini. Ai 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 ai. Naona unanitania, unamletea bisho bosi wako anasema chini juu, unaleta masiara. Haya, chini juu. I see, unachelewa sana ukiambiwa chini juu, chini juu, haya chini juu juu juu. Ah, wewe naona una utani na bosi wako. Kwa hiyo nikufukuze kazi?
Hapana bosi, naomba nisamehe kama nimekosea. Lakini sijafanya lolote, nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nakusubiria uje ufungue mlango bosi wangu.
Sasa watu tumechanganya kazini, mambo mengi, alafu wewe unakuja getini unaanza kunisumbua sumbua, eh? Geti langu nimejenga mwenyewe. I see, yani dogo na kufukuza kazi.
Hapana bosi, naomba nisamehe, usinifukuze kazi, sina pa kwenda.
Ila kumbe
Nitajirekebisha, sitakuwa nachelewa kufungua geti.
oa. Siku nyingine makosa kama haya yakijitokea ya uzembe. Kwa maana hiyo hata kama akija mwizi sasa hivi anapita umelala hapa. Nimekuona kwenye kamera yangu, nikuoneshe umelala.
Hapana, hapana.
Haya, leo ni mwisho. Nikikuta siku zingine umelala na kufukuza kazi. Sasa nenda kakae. Uendelee na kazi za ulinzi. Walinzi gani nyinyi? Dogo ndio ulikuwa unaweza kazi hivi, ulikuwa unaniambia unaweza kazi?
Bosi naweza, sema tu ni emergency ndogo ndogo.
Wengine mnavurugaga watu.
Wameibisha?
Eh?
Wameibisha.
Mimi hivi ndo nitakupiga makofi, mimi napigaga mimi.
Hapana, hapana, hapana bosi, hapana.
Sasa napiga mimi.
Nilikuwa nimezofika hata.
Una mawazo gani wewe? Acha mambo yako bana. Mambo ya ovyo. Au nikufukuza kazi?
Hapana bosi, hapana.
Tundu kagongo yaani lenyewe akila simu kichwani.
What? Believe. Umji una balaa eti. Yaani mtu anakuja anagonga mlango hata haonekani. Jamani. Hii. Sasa kwa muda huu tutakuwa tunaishi sasa. Hapo ngoja niingie tena agonge aone mimi namlipua lungu. Hapo hivi vitoto mbona sivioni? Vitoto ndio vyenyewe hivi. Yaani watoto wengine wana balaa kweli. Yaani vitoto vya 2000 vinasumbua kweli jamani. Vishindwa kunyonya, vyote kutusumbua sisi. Ya, afadhali yangu kule Moshi hata alikuwa asumbui. Ya, nyinyi. Wallahi mimi nikipata mshahara narudi Moshi. Hawa dawa yao ni moja. Ngoja nijifiche niwakomeshe. Nikimkamata jamani. Wana bahati yao ningewashika. Tena kale kenye kichwa kigumu kale ningekapasua pasua. Alafu mimi mazoea na watoto staki. Maana kule mimi kwetu nilikuwa bodyguard. Nilikuwa nyuki bodyguard. Hebu wewe scout number 1. Hey. Sasa je, ufundi umo.